Kufuatia uwepo wa taarifa ya ugonjwa mpya wa mlipuko uliotangazwa hivi karibuni na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambao ulisababisha vifo vya watu watano Bukoba, leo mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu ameongea na waandishi wa habari akiwa mkoani Kagera, na hapa anatoa taarifa mpya juu ya ugonjwa huo.
Tunakumbuka kwamba ilitolewa taarifa rasmi ya uwepo wa ugonjwa usiojulikana tarehe 16 mwezi wa 3, na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge alitangaza na kwa tamko kuwa ugonjwa ule uliotokea Kagera ulikuwa unaitwa ugonjwa wa Marburg ambao unasababishwa na virusi vya aina ya Marburg. Hadi kufikia leo tarehe 23, na tunaposema leo ni taarifa iliyofungwa jana jioni saa 6, tuna bado jumla ya wagonjwa walioripotiwa 8 wa ugonjwa huu wa Marburg, na wagonjwa na watano kati yao wamefariki. Kwa hiyo bado visa havijaongezeka, tuko na wagonjwa 8 na watano wamefariki. Tunaendelea kuwafuatilia watu waliotangamaa na hawa wagonjwa, na kwa mpaka sasa tuna jumla ya watu 193 ambao wametangamaa na hao wagonjwa wa ugonjwa huu wa Marburg, na kati yao 89 ni watumishi wa afya na 104 wako kwenye jamii, kwenye familia. Labda niseme tu toka tumeanza kuwafuatilia mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameonyesha dalili kati ya hawa waliotangamaa kuonyesha dalili ya kuwa na huu ugonjwa wa Marburg. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huu ugonjwa mpaka sasa umedhibitiwa, na kwa hivyo ni dalili nzuri kwamba tunaendelea kuudhibiti na tutaendelea kuwafuatilia hawa wagonjwa na hata wale waliotangamaa nao kwa siku 21. Kwa hiyo naomba pia kwa kutumia nafasi hii nikumbushe jamii kuhusu dalili za ugonjwa huu, ili unapojisikia hivi basi uweze kufika kituo mapema. Dalili ya kwanza ni homa. Homa na homa kwa kitaalamu ni joto la mwili kupanda. Kwa hiyo homa, kutapika, kuharisha, mwili kukosa nguvu, na pia unaweza ukawa unasikia maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, lakini baadaye dakika za mwisho mwisho unaweza pia ukatoka damu kwenye sehemu za wazi za mwili. Lakini pia unaweza ukapata damu kwenye mkojo, unaweza ukatapika damu, unaweza ukaharisha damu. Baadaye sana watu huwa wanapata pia figo zinaweza zikashindwa kufanya kazi, au kwa kitaalamu inaitwa renal failure, acute renal failure. Kwa hiyo mtu akisikia dalili hizi anashauriwa kwa haraka sana aende kwenye kituo chochote cha afya aweze kupatiwa huduma. Kwa kuwa ukifanya hivyo mapema na kwa wakati, unapunguza chances au uwezekano wa kuwa na ugonjwa ambao mkali zaidi na hata pengine kupoteza maisha. Na labda niseme pia kwa sasa, mpaka sasa hivi duniani hamna matibabu ya huu ugonjwa wa Marburg ambao ni mahususi kwa ugonjwa huu. Lakini matibabu yanayotolewa kwa wagonjwa hawa ni matibabu ya kuwasaidia au tunaita supportive treatment. Na haya actually ndio Hizi dalili ndio zitakazomfanya mgonjwa aweze kupoteza maisha. Kwa hiyo kama mtu anatapika, anaharisha, anapewa dawa kwa ajili ya kupunguza, kuacha kutapika na kuharisha, lakini pia anaongezewa maji, kwa hiyo kuondoa ile upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo akiumwa kichwa atapewa dawa ya kichwa, akiwa anatoka damu nyingi ataongezewa damu. Kwa hizi ndio jinsi tunavyowatibu wagonjwa wetu kwa kutumia zile dalili. Wenye homa, homa ikipanda sana mwilini pia si nzuri. Kwa hiyo mwenye homa anapewa dawa ya kupunguza homa. Na hivyo ni waase kwa mara nyingine tena wananchi waweze kufika vituoni mapema na kwa wakati ili waweze kupatiwa hizi huduma. Lakini sambamba na hilo, niwakumbushe tena wananchi ya kuwa waweze kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi haya. Na kama tulivyoambiwa kwamba ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kugusana na majimaji yanayotoka kwa mgonjwa au huyo mhisiwa. Kwa hiyo kuto kugusa majimaji yoyote yanayotoka kwa mgonjwa, kwa mfano matapishi, uharo, damu, na kutomgusa mgonjwa kwa sababu hata jasho linaweza ikawa ni sababu ya transmission ya maambukizi haya. Lakini pamoja na hayo, kunawa mikono kila wakati. Kunawa mikono kila wakati, na ikiwa unashindwa kunawa mikono basi kutumia vile vipukusi, sanitizers. La tatu tunalowaomba pia wananchi washirikiane na wataalamu katika kufanya mazishi salama. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wanahisiwa wamethibitika kufariki na ugonjwa huu, tusifanye mazishi wenyewe kama ambavyo tumezoea, tusioshe maiti, kwa sababu hapo ndio nafasi nyingine ya kuweza kuambukiza huu ugonjwa. Lakini tunajua pia mbali ya huu ugonjwa kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, pia kuna uwezekano wa huu ugonjwa ni ugonjwa pia uko kwa wanyama. Hivi virusi vinakaa kwa wanyama, kwa mfano popo na nyani. Kwa hiyo kuacha hizi tabia, kama kuna ambao wanafanya hizi tabia za kuchangamana na hawa wanyama wa misituni. Lakini pia kula mizoga, hii pia sio, ni kitu ambacho watu wakiache, sio salama kiafya, na hivyo tunawashauri wananchi wote wa avoid kufanya hivyo. Hadi sasa serikali, Wizara ya Afya kupitia pamoja na ofisi ya mkoa, ya mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa imefanya mambo mengi pamoja na ya kuainisha zile sehemu ambazo zinatoa matibabu kwa ajili ya hawa wagonjwa, lakini pia kuwafuatilia hawa ambao wametengamana nao. La tatu, tunaendelea na kutoa elimu kwa umma. Elimu hii tumetoa kwa vipeperushi. Kuna vipeperushi vinavyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna vipeperushi ambavyo ni physical copies ambazo tutavisambaza kwenye vijiji hivi na kata hizi, lakini pia magari ya kutoa elimu yanazunguka kwenye hizi kata ambazo zimepata wagonjwa. Vifaa kinga vipo vya kutosha kwa ajili ya watumishi wetu wa afya. Na hivyo tunawakumbusha tena watumishi wote wa afya kuzingatia taratibu na kanuni za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza kwa kutumia vifaa kinga, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema Personal protective equipment. Kwa hiyo wakati wote wanamhudumia mgonjwa, whether unajua ana ugonjwa wa kuambukiza au hujui, lakini siku zote tutumie zile taratibu ambazo zinashauriwa kiafya.